Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Hii treni ya mabadiliko sasa hivi, yani sisi ndio kasi inachanganya. Kwa hiyo sasa wewe kama mguu mmoja unaning'inia, ukidondoka ukaumia, usije ukalaumu mtu, au kama ndio hujaanza kupanda utaachwa moja kwa moja. Shika vizuri, kaa kama ni bomba lishikilie, maana hata unaweza ukaa huko ndani hujakaa vizuri ukakuta unadondoka. Kama una siti, kaa vizuri, funga na siti belt, kwa sababu sisi kazi yetu yani sio ya mchezo mchezo. Kwa kweli vitu vinavyoendelea fedha vinasikitisha, na naomba niwaambie kwamba kwenye masuala ya fedha kumekuwa na mchwa, kumekuwa na mambo mabaya mabaya ambayo yanaendelea. Kuna taarifa hii hapa ya ukaguzi maalum ambayo mwenyekiti nimekwisha mkabidhi, na ina mambo mabaya, mambo ya kusikitisha, na mwenyekiti nimeshamwelekeza achukue hatua. Na hii taarifa inahusu makao makuu pale, inahusu kanda, inahusu vyuo. Kwa hiyo baada ya muda mfupi mtaambiwa, pamoja na kwamba nilipa mwenyekiti, lakini sio siri, nilivyojua nakutana na nyie, hii hapa. Kwa hiyo wewe walikuja wakaguzi kwako na vitu vingi mmeshindwa kujibu hoja za ukaguzi, na kuna viashiria vingi vya upotevu wa fedha. Mtu anakusanya fedha katika vyanzo vya uzalishaji alafu apeleki benki na hana ushahidi wa namna gani hizo fedha zimetumika. Kuna fedha nyingine zimekuja za kununua vifaa, lakini kwenye vitabu havionyeshi kama vile vifaa vilipokelewa au baada ya hapo vilienda wapi. Kwa hiyo kuna viashiria vya manunuzi hewa. Nawaomba kabisa na ninawaelekeza wale wote ambao wanajijua wenyewe, kwa sababu lazima utakuwa unajijua. Mkaguzi alikuja kauliza maswali, mmeshindwa kujibu. Wale ambao wametafuna fedha wazirudishe kabla mwenyekiti hata hajawafikia. Najua wanafanyia kazi na najua suni mtaanza kuwekwa kitimoto, wengine labda mtasimamishwa kazi, lakini cha msingi tunataka fedha zirejeshwe ili ziweze kufanya kazi zilizokusudiwa. Nimeona hapa kuna fedha ambazo watu wanajichukulia masurufu alafu hawarejeshi. Fedha mpaka zinafika kiasi cha shilingi milioni 600 ambazo ni masurufu ambayo hayajarejeshwa. Hili jambo halikubaliki, na kwenye upande wa masurufu lazima fedha zote mpaka senti ya mwisho iweze kurejeshwa, na kama haina maelezo wakati kwenye mshahara, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ndio utaratibu wa kanuni za fedha. Ukichukua masurufu lazima urudishe ndani ya wiki mbili.